Warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatu. Baba, nafurahi, nashukuru, mambo yanakwenda uzuri.
Ndiyo, nafurahi kukuona ndugu yangu.
Leo nakosa swala ya Ijumaa bwana, msongamano wa magari na nimejipima vizuri bwana, nimetoka.
Kwa nini?
Kumbe ni ukweli, picha naona mitandaoni, watu wanasafiri na vitanda, tovu nini, wanakwenda mashambani, makochi, msongamano umekuwa mkubwa
Bwana Ehe. Bwana Makochi nilisema hapa Hasani, badala ya kusafiri na hivi vitu, kama unataka kupeleka nyumbani, uza hivi ulivyo navyo Nairobi, tembea na pesa, enda nyumbani, nunua vitu, weka kwa nyumba.
Mpaka wanasahau flask, wamefika Kangemi wanarudi kuichukua. Si Wakenya wote wana akili kama ulivyo nazo hivyo. Michezoni tunaanzia wapi?
Naam.
Ameingia uongozini, ameanza kazi Hussein Mohamed, rais wa shirikisho la soka nchini, na kikubwa ambacho amekisema sasa hivi, amesema ni fresh start, anaomba wadhamini waje, na nimekusikia unataja baadhi ya wadhamini katika kipindi hiki, wanaweza wakaja wakashirikiana nasi, na akasema kwamba ameanza maongezi na shirikisho la soka barani Afrika CAF, shirikisho la soka duniani FIFA.
Hussein Mohamed. Ndiyo. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Imekuwa kauli nzito, imepokelewa kwa uzuri. Kwa faida tu ya msikilizaji, tunaweza tukamwonyesha tu sauti ya ndugu yetu Hussein Mohamed.
Naam.
It's a new beginning. We need all the support we can get. I can see KEPSA is here. I'd like to call on all the big companies in Kenya, the Safaricoms of this world, EABL, the banks, Absa,